Uhali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Langu jina ni Dessdery Mosses. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, hali ya baridi nayo inatarajiwa kuendelea hususan katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya mkoa wa Kagera yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na sasa karibu tuangazie baadhi ya dondoo za mwelekeo wa msimu wa kipupwe, ambapo leo tarehe mosi mwezi wa 6 mwaka 2024 tumeanza rasmi msimu huu wa kipupwe ambao unatarajiwa kutamatika mwishoni mwa mwezi wa 8. Na katika msimu huu maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi ya wastani hadi baridi kali, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi ya wastani hadi joto kiasi. Wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa ili kupata kufahamu mwenendo wa msimu huu wa kipupwe. Na kufikia hapo hatuna la ziada kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Ulikuwa nami Dessdery Mosses. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.